Suala la mfumo wa kufadhili elimu ya juu linazidi kuibua hisia kinzani, huku wabunge wakimtaka Waziri wa Elimu Julius Ogamba kutafuta mwafaka wa kudumu kuhusu mfumo huo ambao umekashifiwa na washikadau wengi nchini Kenya. Leonard Shebe Wamalwa na tathmini hiyo kwa kina.
While you categorize.
Wakizungumza kwenye kamati ya elimu katika bunge la taifa, wabunge wanachama wa kamati hiyo wakiongozwa na mwenyekiti Julius Melly na naibu wake Malulu Injendi walimuuliza maswali chungu nzima waziri wa elimu nchini kuhusu changamoto zinazodaiwa kusababisha sintofahamu na mkanganyiko katika utekelezwaji wa mfumo huo.
I've asked you a question about the two students from the same family. They were given different results. Same father, same mother, same, most of the things are the same. Yet they got different things. That means that means testing instrument has an issue, has issues. What are you doing to improve it?
I just want to know, how do you arrive at a household income of 5,995? How do you arrive at that?
Kamati hiyo imetaka kufahamishwa ni vipi mfumo huo utatekelezwa pasipo kuwagawanya wanafunzi katika vitengo mbalimbali na mbinu zipi zilitumika kubaini mgao wa ufadhili kwa wanafunzi hao.
Out of 138,121, only 75,000 have paid household. Only 75,000. These others are stuck and they are in the university. Is being told, yes, you will continue to be here, but you will not attend exam until you pay your household. What happens?
What we are asking you, and I want to say this for the record purposes, get us out of this. Get the country out of this.
Do you think this system, considering that this will take a while to be corrected, do you think it is suitable for Kenyans now?
Hata hivyo, Waziri Ogamba ametoa hakikisho kuwa Wizara ya Elimu inafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa utata huo umesuluhishwa haraka iwezekanavyo, huku ripoti ya kamati maalum iliyobuniwa na Rais William Ruto kubaini utata na changamoto ibuka za mfumo huo ikitarajiwa kuchangia katika kupata suluhu la utata huo.
So we are working day and night to ensure that whatever MTI that we are going to apply to the students who are ongoing and the ones who are going to come in, it is an instrument that meets scientific criteria and scientific base, so that we do not have a situation where you are placed where you are not supposed to be. Do not want at all to go to January with this problem. It's not good for us, it's not good for the country.
Nikiripotia West TV kutoka majengo ya Bunge la Taifa, naitwa Leonard Wamalwa.